Nyie, kuna nini? Mbona mmeniita hapa? Bila shaka mshaharibu huko eh? Ashukeni chini.
Mtu wa nguo nyeupe? Mbona huyu ni tofauti na yule? Huyu anaonekana kabisa ni wa kike. Ina maana wapo wawili au? Hapana, ngoja nimfuatilie.
Nyie, kuna nini? Mbona mmeniita hapa? Bila shaka mshaharibu huko eh? Ashukeni chini. Ehe. Haya, niambieni. Mmefanya nini huko shule?
Bi mkubwa, yule kijana amezidi kuwa tatizo kwetu na tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini bado tunamshindwa.
Nimekuja kuomba msaada wako mama. Hivi nyinyi watoto wa kiume mnashindwa kabisa kupambana na mwanaume mwenzenu? Alafu mnasema kabisa bila wasiwasi, yani mama, tumejaribu kwa ajili ya wenzetu tumeshindwa. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Hivi nyinyi watoto, mimi nimewazaa kweli kwa uchungu au nilibadilishwa hospitali? Mbona vichwa vyenu hamna kabisa, ni mduhu kabisa. Nakwambieni vipi? Endeleeni hivyo hivyo kujilegeza legeza huko shule. Siku yenu hii moja tu wenzenu watawapididi huko shule. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Niambieni haraka sana. Ongeeni haraka ehe. Mnataka niwasaidieni nini?
Tunaomba tupe mbinu ya kumwangusha.
Tunaomba tupe mbinu wa kuwaangusha. Sasa ole wenu. Ole wenu. Mnanisumbua katika kazi zangu. Niwape mbinu alafu nije shule kuwatembelea au siku mniite mseme tena mmeshindwa. Na wakata makalio yenu. Naenda kupika supu na kula, mnanijua. Wajinga sana nyinyi. Mnaiona hii dawa? Hii itamfanya ajisikie kizunguzungu kila atakapotaka kutumia nguvu zake na kuanguka chini. Hivyo basi uwezo wake utakuwa unapungua siku hadi siku na atakuwa anafanya vibaya kwa kila zoezi. Tumeelewana? Mnatakiwa mumpulizie na muhakikishe inamuingia machoni. Tumeelewana? Mnanisikia? Haya, changamka. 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 Changamka, changamka, changamka. Haya.
Nyie mnatoka wapi?
Tulikuwa tunafanya mazoezi ya kupana ungo mkuu.
Na hicho mlichoshika mkononi nini?
Hii ni chumvi ya kulia maembe tu mkuu.
Chumvi? Hebu lete niione.
Mkuu! Tayari, njoo uone.
Ah, nilijua tu utaingia kwenye 18 zangu. Leo sasa ndo nataka nikutule msondo. Maanake we babu unajifanyia mganga wa kusaidia saidia watu, si wenyewe hatuna hizo, hatufagilii wala nini. Sasa leo we babu nataka nikuletee shebele shebele, ukitoka hapa ni nundu juu ya ngeu, yani nakuteketeza siachi hata kinyesi. Alafu hapo wenyewe shega tu. Ah, umenikimbia eh? Alafu sisi wenyewe pipo tu, tutakutana. Hizo hizo sheria.
Huu niliochola hapa ni ulingo. Hivyo mtafanya mazoezi ya kupigana kwa kutumia kimbola. Nataka nione uwezo wa kila mmoja wenu na jinsi atakavyoweza kukabiliana na adui. Kitolondo na Mandonga, pita ni mbele. Mpo tayari?
Safi sana. Nyanyukeni. Inamaanisha uwezo wenu unalingana na hakuna kati yenu aliweza kumzidi mwenzie. Vizuri, rudini kule. Chobi na Misondo, pita mbele. Anzeni. Chobi, umekuwaje siku hizi? Mbona uwezo wako unaanza kushuka? Ina maana umekuwa mzembe wa mazoezi au ni nini? Wewe ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nakutegemea sana, uliokuwa na uwezo mkubwa, lakini naona unaanza kunivunja moyo. Hongera sana Misondo. Anaposhuka huyu basi anapanda huyu. Rudini kule. Chingi na Dubu, piteni mbele. Chingi, hebu tulia. Anzeni. Chingi, wewe kila siku umekuwa ni mtu wa mbwembwe tu, lakini vitendo kazi bure. Ipo siku utakuja kupigwa hata na kitorondo. Safi sana Dubu, inaonekana upo makini kwenye mazoezi. Rudi kule. Kupitia hili zoezi tumeona uwezo wa kila mmoja wenu. Kuna wengine uwezo wenu umepanda na wengine umeshuka. Na lengo la hili zoezi sio kushindana, bali kila mmoja ajue madhaifu yake na jinsi ya kuweza kuyarekebisha. Na niwakumbushe tu, hamjaja hapa kwa ajili ya kushindana, bali mmekuja kwa ajili ya kujifunza, na mwisho wa siku kila mtu ataondoka kivyake na ujuzi wake utaenda kumsaidia mwenyewe. Hivyo kila mmoja ajitume kwa ajili yake binafsi na kwa faida yake pia.
Pole sana Chobi. Lakini mbona nahisi kama kuna kitu hakipo sawa kwako? Maana ni kama nguvu zilikuwa zinakuishia muda wa pambano. Kwani una shida gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ila nilikuwa nahisi kizunguzungu pindi nilipokuwa natumia nguvu zangu. Na mwisho nguvu ziliniishia, nikajikuta nimeanguka. Kwa hata sijui ina maana gani.
Au labda utakuwa unaumwa.
Hapana, siumwi. Niko sawa kabisa. Ila sielewi tu hali imetokana na nini.
Basi huenda ukawa ni uchovu tu wa mazoezi. Naamini utakuwa sawa.
Kushinei babuji. Kweli ile dawa ya mama ni kiboko ya wachawi. Maana sasa hivi Chobi hana jambo tena. Maana sasa hivi Chobi amekuwa kama togo ya ngomani, kila mmoja anajichotea. Misondo, huu ndo muda wetu wa kuheshimika hapa shuleni. Maana hakuna mtu yoyote kikaragosi wa kutuweza hapa shuleni.
Lakini mbona kama Dubu anaanza kuwa tishio upande wetu? Ni zaidi ya mara tatu mfululizo sasa anafanya vizuri mbele yetu. Mara ya kwanza alizuia kimbora huku amefumba macho. Leo amekushinda wewe. Na juzi amefanya mpaka nikatoa ushuzi. Nadhani hili linaweza ikawa tatizo jingine kwetu.
Dubu ana lolote, yule anaotea tu. Ni za mwamwa, taila, kilaza kama vilaza wengine. Hivyo yule ni mtu wa kumuita na kumtia mikwala kama kawaida yetu.
Naona wewe nikikuchekea utanipanda kichwani. Unafikiri unaweza ukawa na nguvu za kunizidi mimi?
Hapana baba, wala hata sikuchezei. We ni kama kididi tu hapa mtaani kwetu.
Usiniletee masiala. Sijaja hapa kutaniana. Naona wewe walipokufundisha uchawi hawakukufundisha nidhamu. Sasa nakwambia hivi, mimi nitakutia adabu. Nimeishi na wachawi wengi sana hapa mtaani na wote tunaheshimiana. Sijawahi kuwa na uadui wala ugomvi na mchawi yoyote yule. Ila sasa naona wewe umeota mapembe na inabidi urudishe kwenye mstari ili uijue mipaka yako. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Najua unanisikia vizuri tu. Kama unataka kucheza, tafuta watoto wenzio ucheze nao. Mimi sitaki masiala kabisa. Pumbavu wewe.
Hii anafikiri mimi nafagilia hapa kwenye shega, ainaga hiyo sheria.
Nimekuja Jenerali Nyani Gwe. Sema yesa.
Yes sir.
Sasa leo nimekuja kwa kasi ya 4G Jenerali, yani Ngwengwe Ngulumani Bafeto. Hakika leo nawahurumia sana. Maji mtaita mma. Mtahakikisha humu ndani kutaloa machozi. Na atabatika kutoka hapa mtu sijamchapa, aende kwa Mamposa akatoe sadaka za kumimina. Yaani leo asile munu, asigale munu. Bendera chuma, mlingoti chuma, sho sho. Na ninaweka kabisa hadi kama nitatoka humu sijamchapa mtu, nitajisaidia mafungu mafungu mpaka ofisi ya mkuu. Na kama mnavyojua ahadi ni deni, hivyo lazima nitimize. Leo nitawafundisha kuruka bila ungo na kusimama kwenye mawingu. Na baada hapo kila mmoja wenu ataruka na kusimama kwenye mawingu, na hapo ndipo atapolia watu sasa. Na waonesha mfano. Hivyo kuweni makini kwa kuniangalia. Mwalimu Moto, utani gani huwa kijinga?
Ubaya ubwela.
Watoto wazuri, tutaendelea wakati ujao.
Mwalimu, vipi ahadi yako ya kujisaidia mafungu mafungu mpaka kwenye ofisi ya mkuu?
Watoto wazuri, hamsahau tu. Mavi yote nitayatolea wapi kwenye mafungu mafungu? Alafu wewe.
Unajisahau sana. Sasa hivi umeanza kuonesha uwezo wako bila kujali kuwa watakugundua. Na kama utaendelea hivi, mkuu atagundua wewe ni nani na mpango mzima utaharibika. Hivyo natumaini haitojirudia tena.
Sawa, nimekuelewa.
Na vipi, umefikia wapi kuhusu ile fimbo?
Nimeona nitulie kwanza, kwa sababu najua mkuu lazima atakuwa makini sana kwa kipindi hiki, na ukizingatia tayari anajua kuwa anahitaji ile fimbo, hivyo huenda naye akawa anamtega. Lakini wewe ni mwalimu mwenzake, huoni inaweza kuwa rahisi kwako kuipata ile fimbo?
Hilo ni wazo zuri. Ngoja nitalifanyia kazi.
Mchumba mwa.
Hii wewe, nani mchumba wako?
Kitorondo. Kumbe Dubu ni mchumba wako na usemi.
Aku sio mchumba wangu mimi.
Mchumba mwa. Ao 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 ao.
Mtaalamu, hivi unajua siku ile mimi sijakuelewa kabisa. Maana tuliongea vizuri, cha ajabu tunafika sehemu husika na kuona mwenzangu unakimbia. Alafu nakupigia simu zangu unipokelei. Kwani uliona nini mtaalamu?
Kijana, lile eneo bora uliache, maana kinachoendelea pale kinatisha.
Kinachoendelea pale kinatisha. Ni kitu gani kinachoendelea katika eneo langu ambalo mimi sikijui?
Umeona hiyo dawa? Ukifika kwenye lile eneo jipake usoni, utaona kila kitu kinachoendelea.
Sawa mtaalamu.
Safi sana. Ila ukitaka kimbora chako kiwe na nguvu zaidi ya hapa, hakikisha unatumia nguvu nyingi zaidi kuliko vile unavyotumia, ili uweze kuisisimua misuli ya nguvu na kuifanya iwe na nguvu zaidi. Kisha utaona nguvu zako zinaongezeka maradufu. Ngoja nikuonyeshe.
Chobi. Vipi? Uko sawa? Chobi. Chobi. Kwani una tatizo gani?
Hata sielewi nina tatizo gani, ila kila mara ninapotumia nguvu zangu huwa najihisi kizunguzungu. Hivyo hata sijui nini.
Basi kama unaumwa, twende tukamwambie mwalimu.
Usijali, haina haja. Nitakuwa sawa tu.
We kijana, unataka mpaka ufe ndio uachane na ile eneo? Sasa basi, endelea kuja na watu wako ajabu ajabu. Kitakacho kukuta utamtafuta wa kumlaumu. Hebu toka, kimbia hapo.
Jasmine, leo siko sawa kabisa. Nahisi kama ule ugonjwa wangu unataka kucharuka. Hivyo basi, nakupa chupa hii ukanichukulie maji ya mzugu na uyalete hapa kwangu haraka sana kabla hali haijawa mbaya. Umenisikia?
Sawa baba.
Jasmini, umekuwa?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni shangazi yako.
Shangazi? Mbona babangu azaliwa peke yake? Sasa shangazi yangu kivipi?
Ah, Jasmini, yaani ndio umenisahau kiasi hicho shangazi yako. Ah, hebu niangalie vizuri. Mimi ni shangazi yako wa Yombo hapo. Alafu hebu niangalie vizuri Jasmine. Eh?
Hata alama yako ya shingoni.
Yasmini, mbona umerudi haraka sana? Vipi?
Ilikuwa ni bahati, sikuenda mbali. Niliyapata karibu.
Ah, haya lete. Yasmini, kipi kinachokuchekesha?
Nilikwambia huwezi kushindana na mimi. Ona sasa ndio unakufa hivyo. Haya, salimia ile madukani. Acha 45 tuanze kufilimba ulembe. Hapo kwenye shega tu hizo hizo sheria.
Baba. Baba.
Yasmini, nenda kaniletee dawa ya kuua sumu mara moja. Asante sana mwanangu, umenisaidia, ningekufa.
Nikajaribu tena kumbaka Kitorondo.
Ndiyo, nataka tukamilishe zoezi letu.
Hapana, sidhani kama hilo ni wazo zuri. Mimi naona utakuwa umejichimbia kaburi mwenyewe. Maana juzi tu umetoka kumshtaki Kitorondo kwa kapoteza wasichana wake, na ikagundulika kuwa ulikuwa unamsingizia. Afu siku chache mbele Kitorondo abakwe, lazima wahisi wewe ndio mhusika. Mimi naona tufanye mpango mwingine.
Kwa hiyo wewe una mpango gani?
Kitorondo sasa hivi anafanya vyema sana katika mazoezi. Hivyo mimi naona tumzushie uvumi kwa anatumia dawa za kuongeza nguvu, na ndio maana anafanya vizuri. Na kama unavyojua dawa za kuongeza nguvu haziruhusiwi kabisa katika shule yetu. Hivyo lazima atachukuliwa hatua kali.
Hiyo ina kitu hiyo.
Umeelewa eh? Sasa vipi kuhusiana na jibu langu?
Maliza kwanza kazi. Ukimaliza hapo ni humu tu.
Mwalimu Moto, haya ndio yale maji tulienda kuchota chini ya bahari. Inabidi tumalizie zoezi letu. Hivyo naamini baada ya hili zoezi itakuwa mchawi mwenye nguvu sana katika ukanda wetu. Shika.
Moto, unajua kabisa jinsi tulivyowapatia tabu hayo maji, ilibaki nusu tupoteze uhai wetu. Sasa nini kilichokuangusha mpaka unayamwaga kizembe? Mwalimu Moto, kwa hili siwezi nikakuelewa. Itabidi uyafate haya maji. Tena utakwenda chini ya bahari peke yako.
Mwalimu Moto, unaionaje? Tamu eh? Anyanyuka kawachukulia watu maji yao baharini.
Kwani ni ngongwe? Unafanya hivyo?
Ubaya ubwela.
Kubwa beki yako.
Mtaalamu! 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 Mtaalamu, kweli nilichokiona pale kinatisha. Ila sijaelewa kitu gani kinachoendelea pale.
Lile eneo sasa hivi ni chuo cha uchawi. Hivyo wachawi wanalitumia kufundishana uchawi. Kwa hiyo ni ngumu sana kurudisha kwenye mikono yao, maana vita yake ni kubwa.
Mtaalamu, siwezi nikakubali kupoteza eneo la marehemu babangu kijinga hivyo. Tena kwa kuachia waganga walifanyia shirki. Ni bora nitoe sadaka ili watu wajenge nyumba za ibada ili waweze kumwabudu Mungu. Inaweza kumuongezea babangu thawabu huko alipo kuliko kuachia wanga walifanyia uchawi. Hivyo nipo tayari kwa kufanya lolote utakaloniambia. Ili mradi nibakishe eneo la babangu kwenye mikono yangu.
Leo tutafanya zoezi la kushusha kitu kilichopo juu. Hivyo kila mmoja wenu anatakiwa alishushe tufe lililopo mbele yake. Na zoezi letu litafanyika ndani ya dakika 5. Hivyo baada ya dakika 5 hakikisheni kila mmoja awe amekamilisha. Haya, anzeni. Hongera sana Kitorondo. Hongera Mandonga. Hongera sana Chingi. Hongera Misondo. Muda wetu umeisha. Shusheni mikono chini. Chobi, kwani umekumbwa na nini? Yaani zoezi dogo tu kama hili linakushinda? Zoezi ambalo wote wameweza mpaka Misondo, halafu wewe eti linakushinda.
Ina maana sasa hivi umeanza uzembe kwenye mazoezi, si ndio? Yaani mtu ambaye tulikuwa tukikutizama kama mfano kwa wengine, unakuja kushindwa na kazoezi kama haka. Kiukweli umeniangusha sana Chobi. Kiukweli umeniangusha sana Chobi.
Mkuu, nimegundua siri ya Kiwanda kufanya vizuri. Nimemwona akitumia dawa za kuongeza nguvu.
Anatumia dawa za kuongeza nguvu?
Ndiyo mkuu, nimemwona kwa macho yangu.
Una uhakika?
Ndiyo mkuu.
Hapana, mwalimu, sio kweli. Sijatumia dawa za kuongeza nguvu. Mandonga ananisingizia.
Nakusingizia? Na kwa nini kusingizia? Aya basi mpe mwalimu hicho kikoba chako akague.